Kama nilivyokuambia, ziko madhabahu ambazo unaenda kushtakiwa. Madhabahu ni vikao vya wachawi ambazo wanakutana kwa ajili ya kuongea ubaya, wanapanga mabaya juu yako. Baya la mtu halitokea ghafla. Ulimwengu wa rohoni hakuna kitu cha ghafla. Ukimwona mtu amefariki sio kwa ghafla. Ghafla ni nini? Ila mpango ulikuwepo. Ukimwona mtu amepata ajali, ajali haiji kwa ghafla, ila umetimia mchoro. Ule mchoro unachorwa kwenye vikao vya wachawi. Wanasema huyu dada, ndio maana kuna watu wameolewa ila ndoa yao inataka kuachika. Kwa nini? Kuna vikao vimeongea, aachike kwenye ndoa. Kuna vikao vimeongea, hiyo nafasi tunaitaka, hiyo nafasi kazini tunayemtaka, ameajiriwa, tunataka kile cheo. Wanakaa ile kukaa na kufanya mabaya ndio madhabahu. Sasa hebu sema eh, hebu sema eh. Wewe mtu wa Mungu una mamlaka ya kuharibu ile madhabahu hata ukiwa hapa bila kujua madhabahu iko wapi. Hauhitaji uende ulikozaliwa ukaseme hii ndio madhabahu. Una mamlaka ya kutamka neno na ikawa. Kwenye Biblia alikuwa mtu mmoja anaitwa Akida. Akida maana yake alikuwa ni mtu wa kawaida wa utawala. Akakutana na Yesu. Alikuwa na mgonjwa mtoto wake nyumbani. Yesu akasema nitakuja baadaye nimwombee mwanao. Akida akasema, akawaza kwa ubize wa Yesu mpaka aje Nyihogo, mwanangu atakuwa ameshakufa. Akasema mimi kwenye kule kiserikali nina cheo, nikimwagiza mtu aende huwa anaenda. Ina maana akamwambia Yesu, hata wewe usije nyumbani, tamka neno. Ukitamka neno yule mtoto atapona. Yesu akasema sijaona imani kubwa kama hii. Akatamka neno, alipofika nyumbani mwanaye ni mzima. Na sisi tunataka tutamke neno. Ile madhabahu iliyoshtaki nafasi yako pale kazini, kwenye ofisi unayoifanya kazi, kwenye biashara, ujauzito wako uko madhabahu imetamka. Na sisi tutatamka neno. Tukitamka neno litasafiri kwa spidi sio ya kawaida. Biblia imesema tazama, dunia ilifanya kwa neno la Bwana. Na ndio maana Biblia imesema tazama, hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na yule neno alikuwa kwa Mungu, na yule neno alikuwa ni Mungu. Akasema na vyote vilivyofanyika vilifanyika kupitia huyo neno. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia imejaa Mungu akasema na ikawa, Mungu akasema na ikawa. Leo sasa huyo Mungu anataka asemee ndani mwako kwa jina la Yesu. Useme kwa kinywa chako. Biblia kwenye Zekaria anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Liko neno, unajua hivi iko hivi, wewe ndio unayejua hali yako, sio sisi wachungaji. Sio sema amen. Sio sema amen. Unatakiwa ufundishwe ili wewe usimamie eneo lako ambapo mchungaji hayupo. Usiwaze kila siku utakuwa ni mtu wa kuombewa. Mchungaji njoo niombee, kuna muda simu haitapatikana. Ila neno hili unalosikia ukifanyia kazi, haijalishi umbali wa mchungaji, itakuwa vile vile, kwa sababu Yesu alitufanya sote kuwa wanafunzi wake. Hebu sema amen. Nataka tutume neno ulimwengu wa rohoni. Lile neno utaisafirisha, utasema ile madhabahu ya kwenye familia inayotaka niachike, inayotaka nifilisike, inayotaka nipate ajali, inayotaka nife, na iharibu ile madhabahu. Ukiharibu madhabahu, na kile kinachofanyika kwenye madhabahu kinaharibika. Unanielewa eh? Unanielewa eh? Na kuna mtu atasema sasa mimi labda mgeni mgeni kwenye mambo ya wokovu hayana ugeni. Nikwambie Biblia ni halisi. Hebu sema amen.